Afrika fahari yetu, Afrika bara letu. Mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa historia mbalimbali ambayo tunakuletea hapa. Kipindi kilichopita tulizungumzia historia ya kabila la Wairaki. Historia ya kabila la Wairaki haipo mbali na hii ambayo leo nakuletea. Leo utafahamu asili ya mtu mweusi au tunaweza kusema asili ya Mwafrika. Utafahamu asili ya baba wa Afrika, asili ya mama wa Afrika ilitokea wapi. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Na leo hii utafahamu watu weusi waliotajwa katika Biblia na namna walivyoshiriki kujenga historia ya Israel, Ukristo na umuhimu wao. Hii ni kwa mujibu wa baadhi ya makala ambazo zipo kwenye Biblia. Mtu wa kwanza ni Kushi. Kushi huyu ndio chimbuko la Waafrika na mtoto wa Ham na mjukuu wa Nuhu. Inaaminika huyo ndio baba wa Afrika wote. Ethiopia wanaamini kwamba wao ni watu wa karibu na Kushi. Hii waweza kusoma katika kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 8 mpaka wa kwanza. Kushi katika lugha ya asili ya Kiebrania maana yake ni black au mweusi. Na Kushi katika Biblia inawakilisha Afrika na hii inajumuisha Waafrika wote. Uhabeshi au Ethiopia mara nyingi inaelezwa kuwa neno la Kigiriki cha kale ambayo ni Ethiopia. Ethiopia maana yake ni uso ama kuwaka, hivyo labda uso uliochomwa ama sura nyeusi. Alikuwepo Sipora, huyu alikuwa mke wa Moses. Ikumbuke kuwa baada ya Moses kuoa watu walilalamika sana mpaka Mungu akataka kuwaadibu kisa tu alikuwa Mwafrika. Moses wote tunamjua umuhimu wake katika historia ya dunia hii. Hii waweza soma katika kitabu cha Hesabu 12 mpaka 1. Alikuwepo Mshalamu au tunamuita Shulamite. Huyu alikuwa mke wa Solomoni na inaaminika kuwa wimbo ulio bora aliandikiwa yeye. Anasifika kwa uzuri wake na ngozi yake nyeusi na nyororo. Binti huyo ni mwakilishi wa Waafrika na hadi leo wanawake wa Kiafrika wanasifika sana kwa uzuri. Na wimbo ulio bora umetokana na uzuri wa mwanamke wa Kiafrika, Malkia au Queen of Sheba. Huyo ni malkia aliyemtembelea Sulemani ili kuhakiki hekima yake. Malkia huyo alikuwa tajiri na mwenye ukwasi wa ajabu. Katika safari yake alibeba mabegi ya manukato ya dhahabu, uvumba na vito mbalimbali na kadhalika. Hii inatudhihirishia kwamba Afrika tulikuwepo vizuri kitambo sana. Ikumbuke kina Mansa Musa Kankan, hajawahi tokea tajiri kama yeye. Hii inamaanisha nini? Hii inatupa picha kuwa Afrika ina utajiri mkubwa sana. Ukoo wa Haile Selassie wanaamini kuwa wao ni wajukuu wa Mfalme Sulemani baada ya kuzaa na bibi Malkia wa Sheba. Hii utaipata katika kitabu cha Wafalme 10 mpaka 1. Na alikuwepo Towashi, huyu waweza soma katika Matendo 8 mpaka 27. Huyu alikuwa mlinzi wa Malkia wa Ethiopia ambaye alitaja kuwa malaika walimtuma Filipo amtokee jangwani ili amfafanulie kitabu cha Isaya alichokuwa akisoma wakati akisafiri kutoka Israel. Hii inatupa picha gani? Hii inatupa picha ya kwamba hata kabla wa misionari maandiko yalikuwepo Afrika na tulikuwa tukiyasoma vizuri tu. Tukamilishe na Simeoni. Huyu alikuwepo Mwafrika tena mweusi kabisa, kiasi cha watu kuacha kumwita Simeoni ila wakamwita Simeoni Niga. Kwa wanaofahamu ni kwamba Simeoni watu wa kwanza kusambaza Injili kwa mataifa na kuwa mkuu wa makanisa baada ya Yesu kufa. Uhalisia ni kwamba Waafrika na sisi tulishiriki katika kueneza wokovu sambamba na kina Paulo na wengine. Waafrika na sisi tupo kwenye historia. Historia haijatuacha, maana tulikuwepo tokea enzi ya Nuhu na tutaendelea kuwepo. Waafrika tufunguke, Waafrika tufungue akili zetu ili mpate kujua mambo mengi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Langu jina ni Daniel Michael.